2025 mnyama kuishangaza dunia. Huwezi amini. Kafanya mambo makubwa mpaka kufikia level hiyo, hakika anastahili kushika nafasi hiyo, kwa sababu sasa Simba ni moja ya timu kubwa kabisa barani Afrika.
Simba ni miongoni mwa vilabu 12 ambavyo viko kwenye orodha ile ya kwenye nafasi za kucheza michuano hiyo ambayo itakwenda kwa mfumo wa tournament. Na hii ni safi sana. Hongera kwa Simba, ni kazi ambayo wamekuwa wakifanya kwa msimu hadi msimu. Ni points ambazo wamezikusanya kwa muda sasa, wakiwemo Al Ahly kwenye nafasi ya kwanza pale, ama bwana wana point 110. Wakifuatiwa na Wydad kwenye nafasi ya pili wana point 102. Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini kwa nafasi ya tatu na point 81. ES Tunis, Esperance Tunisia wako nafasi ya nne wakiwa na alama 75. CR Belouizdad wako nafasi ya tano na alama 59. Nafasi ya sita inashikiliwa na Atletico Petro de Luanda pointi 49, wakifuatiwa na Simba ambao wako kwenye nafasi ya saba wenye alama 45. Simba Sports Club, nyama huyu bwana, kazi inalipa baada ya muda mrefu sasa, inabidi arejeshe makali yake na kuendeleza kuzikusanya hizi alama kwa kufanya vizuri.
Yeah, inabidi afanye kazi sana kwa sababu nafasi ipo na itawachukua muda, kwa sababu ukitazama kwamba Mamelodi wana alama 89 au
Na ni Mamelodi, Mamelodi wana alama 81,
81, Simba
45.
Do, hapo safari ipo, ila kitu kizuri ni kwamba katika timu nne, timu ya tatu ambaye itatwaa taji la ligi ya mabingwa barani Afrika itakwenda moja kwa moja.
Ndio.
Halafu hii nafasi ya nne sasa ndio wale wenye zile alama ndio watazigombania.
Okay.
Kwa hiyo Simba kama atatoa taji la ligi ya mabingwa barani Afrika, moja kwa moja anafuzu bila shida yoyote, bila.
Akitwaa.